You are my hero, you are my... Ai, sijui kuimba jamani. Nimpe Yesu utukufu. Haleluya. Huyu Yesu anastahili utukufu, nimpe. Nakumbuka muda ule nilikuwa nimesimama mwenyewe, nataka kusema na Yesu. Bwana Yesu, mimi ndiye yule niliyesimama eneo lile, unalijua. Nikisema tumaini langu limekatika, nataka kurudishia sifa na kutukuza Bwana kwa makofi ya moyo wangu. Yes, Lord. Glory be to your name. Kuna wakati nilikuwa nimesimama mwenyewe, niko nalia moyoni. Unajua machozi ya mwanaume waya wakati mwingine yanaonekana live. Tumeambiwa ilikuwa saa 8 za usiku, tumeambiwa kwamba mke wako hatazaa, atazaa kwa kisu, na kwa kisu inapaswa madaktari bingwa wampatie, wampasue, kwa sababu anaweza akapata kifafa cha mimba. Nikamwambia Mungu, nikapiga simu kwa mchungaji mara moja. Mchungaji, mdani huu tumefika huku, inakuwa hivi, tunataka tuende Kagando au Bwera. Kwa neema wakatukubalia tuende Bwera. Lakini tulipofika hapo saa 8, saa 9, madaktari wako wanapambana, saa 9, saa 10, saa 11, Mama Mavira anakuja saa 12, saa 3, maumivu ni maumivu hadi siwezi kueleza. Mimi pressure, roho inapiga inaanguka, sijui nifanye nini, hakuna kwa kushika, sielewi. Wakati na saa sijielewi, sielewi nini kinaendelea. Saa 1, saa 2, saa 3, ilipofika saa 5, muda kama huu ninaoshukuru Mungu kwa huu muda, nikasikia mbingu zinanipa majibu. Sina namna ya kumshukuru Mungu kwa lugha inayoeleweka. Jina la Mungu Jehova, Mungu ambaye hajawahi nyamaza. Ndugu zangu, mko hapa, mumefika muda wa kukata tamaa, hakuna mtu anaweza akasimama na wewe. Yupo Bwana sirini, hanamjua mtu yeyote kwa majina yake, atakutana na wewe jinsi alivyonipa kabiti. Jamani, tumezaa katoto kasita, jina la Bwana litukuzwe.